Tabaraka wa taala. Leo tutaendelea pale ambapo tulipoishia siku ya jana katika kuona maji ya Zamzam, namna ya utendaji wake na namna gani maji haya kwa mujibu wa watafiti na wanavyuoni, namna gani yanaweza kuondosha athari na mashaka makubwa, lakini kadhalika vile vile kuondosha mazonge ya kishetani, mazonge ya kichawi, mazonge ya mashaka na baadhi ya maradhi ambayo tafiti zimebaini na zikathibitisha katika suala hilo. Hivyo twende sambamba, ndugu yangu msikilizaji, hapo ulipo, nafungua vizuri masikio yako, ikiwezekana ongeza kidogo sauti ya redio yako, alafu tufuatilie vema, alafu jitathmini ikiwa mashaka haya ambayo tutakayotaja kama unayo, basi tunakuambia fanya jitihada za maksudi kuhudhuria katika semina na kongamano muhimu linalokwenda kufanyika siku ya Jumapili ya tarehe 15 pale katika ukumbi wa shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha inayopatikana pale Kinondoni Mkwajuni, majira kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30, tuweze kupeana ilmu na maarifa na ujuzi ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika hali za namna hiyo, kwa namna ambavyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad ya kwamba maji ya Zamzam ni maji bora ambayo ndani yake ni chakula chenye ladha safi, lakini kadhalika ndani yake vile vile ni ponyo dhidi ya maradhi ya aina kadha wa kadha. Nitakwenda kumsoma mwanachuoni Mahmud Hassan Ad-Dimairi katika kitabu chake Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, namna alivyoeleza kwa ufasaha, na hasa ukienda katika ukurasa wa 229 utapata kubaini mambo makubwa ambayo tutakuja kuyaeleza katika hali ya watu ambao waliopatwa na maradhi hatari sana katika afya zao, kwa maana virusi. Kuna watu wana mashakili yale ya virusi katika ini, kwa maana homa ya ini. Kuna vitu ambavyo vinaitwa virusi, kwa maana au katika lugha ya kitaalamu tunaita kwa maana tunaita ad-darakola al-kabidi, kwa maana na wanaita hepatitis B pamoja na C. Hizi ni hatari sana, zinaweza kuleta athari na mashaka makubwa. Tutaona kwa mujibu wa watafiti na wanavyoni vipi watu waliweza kunusurika na mashaka haya kupitia mjumuiko wa maji ya aina sita kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wa bariki wasallam. Khasais wa fawaid mai Zamzama. Tunatazama khasais. Je, maji haya ya Zamzam khasaisi zake zikoje? Khawasi zake zikoje? Na faida zake ni nini haya maji ya Zamzam katika afya na maisha ya binadamu? Ili tuje tuendelee katika mkasa tulioachia siku ya jana, tumuone Bi Laila kwa mujibu wa al-abhath, wanavyoni na watafiti, namna walivyoeleza katika hali hizo, na tuone namna gani tunaweza kunusurika na kuondokewa na athari na mashaka mazito kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sikiliza khasaisi na fawaid za maji ya Zamzam. Ndugu zangu, katika kwa mujibu wa watafiti na haswa ukimsoma mwanachuoni Dr. Mansur Abdul Hakim, huyu anasema kwanza, namna yalivyo maji ya Zamzam, la yataghayyaru launuhu wala raihatuhu, kwanza hayana tabia ya kubadilisha rangi yake wala harufu yake, kwa maana hayabadilishi harufu, wala taamuhu, wala haibadiliki ladha yake, wa ghairu qabilin litaafun, na ni maji ambayo huwa hayakubaliani na kuweka uchafu ndani yake, kwa maana katika maji ya Zamzam uchafu haupatikani ndani yake. Hizi ni katika khasais zinazopatikana katika maji ya Zamzam, maji ambayo haya yanakwenda kujumuishwa na aina ya maji ya aina sita na kupatikana sehemu moja, jambo ambalo litakalokwenda kutunusuru dhidi ya mazito kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini akasema mwanachuoni huyu Dr. Mansur, bwana mkubwa huyu Mansur Abdul Hakim akasema almurakibatu alkimyawiyati almawjudati fi, lakini kadhalika katika maji haya kuna zile murakibatu alkimyawia ambazo mawjudat fi, ambazo zipo ndani ya maji haya ya Zamzam. Maana kuna chemicals maalum ambazo hazina madhara zinazopatikana katika maji haya Zamzam, tuqda ala jamii anwa'i albakteria, ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka chemicals hizo ni salama katika afya na maisha ya binadamu, lakini zina nafasi kubwa ya kuua aina nyingi sana za bakteria katika mwili wa mwanadamu, walfitriyat, na kuua baadhi ya virusi vilivyo katika mwili wa mwanadamu.
Katika hali ya namna hiyo, watahuddu min intishariha wa takathuriha. Lakini kadhalika maji ya Zamzam kwa kuwa ndani yake yana kimiawia, kwa maana chemicals maalum ambazo ni salama katika afya na maisha ya binadamu, lakini kadhalika zina uwezo wa kuua bakteria wa aina kadha wa kadha, na kadhalika vile kuua baadhi ya virusi katika mwili wa mwanadamu. Kwa hali hiyo tunasema maji ya Zamzam yana nafasi kubwa ya kuweza kuziwia kuenea kwa virusi katika mwili wa mwanadamu. Maji ya Zamzam yana uwezo mkubwa wa kuweza kuziwia kuenea kwa virusi katika mwili wa mwanadamu. Haya ni kwa mujibu wa Dr. Mansur Abdul Hakim katika tafiti zake namna alivyofanya katika mazingira kama haya. Ndiyo maana ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu msikilizaji ambaye kwa sasa unatufuatilia katika darsa letu hili, tunakualika siku ya Jumapili kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tukutane pale Kinondoni Mkwajuni katika shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha, tuweze kupeana ilmu na maarifa, lakini kadhalika tuweze kuondosheana athari na mazonge ya aina kadha wa kadha kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kupitia mjumuiko wa maji ya aina sita ambao ni mujarrab katika kuondosha athari na mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kama hilo halitoshi, lahu faidatun kabiratun lilmar'ati alhamili waljanin wa numuwihi fi rahmi. Maji ya Zamzam kwa namna Allah tabaraka wa taala alivyoyajalia maji haya yana faida kubwa mno, hasa kwa mama mjamzito, waljanin, na pamoja na ujauzito wake. Kwa maana pindi mwanamama mjamzito anapokunywa maji ya Zamzam, maji haya kwa sababu ndani yake yana baadhi ya maadini kama tulivyoyataja siku ya jana, yana calcium, yana potassium, yana magnesium, yana maadini ya kibriti na mengine mengi ambayo yanapatikana, lakini yana uchache wa maadini ya zarnikh na maadini ya risas pamoja na maadini ya selenium. Ni maadini machache yanayopatikana ndani ya maji haya ya Zamzam. Kwa hali ya namna hiyo, kwa mama mjamzito husababisha katika mwili wake damu kutembea vizuri, lakini kadhalika kufungua vitu vinavyoitwa alwaridi. Alwaridi ni mshipa maalum ambao sifa yake ni kurejesha damu katika moyo wa huyu mwanadamu. Baadhi ya kina mama wanapotunga ujauzito huwa ujauzito wao unaegemea katika sehemu hiyo inaitwa alwaridi, katika mshipa huo, hivyo ukazuia mshipa huo kurejea damu kwa kiwango kinachotakiwa na kurejea damu katika wakati unaotakiwa, hali ambayo ikamsababisha mwanamama huyu akapatwa na vitu vinavyoitwa al-ighma, ndio kile kifafa au kuwa anazimia zimia akiwa katika sala lile la ujauzito. Katika lugha nyepesi wanasema kifafa cha ujauzito au kifafa cha mimba. Hii ni kwa sababu damu inakosa kupenya. Sasa kwa mazingira kama haya, kwa mujibu wa mwanachuoni Dr. Mansur Abdul Hakim, anasema katika maji ya Zamzam Allah tabaraka wa taala kwa namna alivyoyajalia yana faida kubwa sana kwa mama mjamzito na pia ujauzito ulio ndani ya tumbo la mwanamama huyo, lakini wanumuihi fi rahmi, na kufanya ujauzito ukue vizuri katika vizazi vya hawa kina mama. Yani mwanamama ambaye atakayetumia maji ya Zamzam akawa anakunywa maji ya Zamzam, sikwambii maji haya yakiwa yamechanganyika na mjumuiko wa maji ya aina sita, maana yake faida zake ni kubwa zaidi katika hali ya aina yake. Sasa kwa mazingira kama haya, basi mwanamama kama atakuwa anakunywa maji haya ya Zamzam, bila shaka yatasababisha hata ujauzito wake kwenda katika mustawa na kukua vizuri biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini katika hali ya namna hiyo, hata wale ambao wanapata ujauzito lakini ujauzito unapotea, ndio kuna mtu ambaye anawezekana akapata ujauzito na akaenda katika duru za kidaktari akafanyiwa vipimo akaonekana kweli ni mjamzito, na akaanza kabisa kliniki, akaenda mwezi wa kwanza, wa pili, kisha mwezi wa tatu anaambiwa hauna ujauzito wala hatuoni dalili yoyote ya uwepo wa ujauzito. Kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kupitia mjumuiko wa maji ya aina sita biidhnillah tabaraka wa taala, huenda ikawa ni sababu ya ponyo, na Allah tabaraka wa taala akajalia kheri ya hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Lengo la msingi, ndugu yangu msikilizaji, nataka tuje tutazame mkasa ule ambao tulioanza katika siku ya jana, Vipi Mama Laila aliweza kunusurika kutokana na kansa ambayo ilikuwa imekula titi lake na mpaka ikawa imeanza kula katika sehemu ya ini lake huyu mwanamama? Je, utaratibu gani uliofanyika? Je, alipata nusura au alisubiria kufa? Ndipo ambapo nataka twende vizuri ili kila mmoja aweze kulifahamu hili kwa ufasaha na aweze kuyafahamu haya kwa uzuri, lakini kadhalika tuone namna gani tunaweza kupata nusura kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika akasema Dr. Mansur Abdul Hakim akasema ya'malu ala tadmiri jamii anwa'i alkhalaya sirtaniya. Hapa ndipo sehemu ambapo nitaposimamia, kwa sababu maji ya Zamzam yana faida, yana manfaa takriban mara 71, 73, 73, yani faida zake zinakwenda mpaka mara 73 kabla ya mudhaafati zake. Sasa hapa doktor huyu ambaye ni bwana mkubwa Mansur Abdul Hakim anasema ya'malu ala tadmiri anwa'i alkhalaya sirtani, ya kwamba kadhalika vile vile maji ya Zamzam yana uwezo mkubwa kabisa, utendaji wake yana uwezo wa kuangamiza na kuwaua jumla ya khalaya zote kwa sirtani, kwa maana vimelea vinavyoweza kuzalisha kansa katika mwili wa mwanadamu, yani vimelea vyote vinavyoweza kutengeneza kansa za aina zote. Maji ya Zamzam yana uwezo mkubwa wa kuangamiza viini vinavyoweza kutengeneza kansa katika mwili wa mwanadamu. Maji ya Zamzam yanaweza kuangamiza viini vinavyoweza kutengeneza kansa katika mwili wa mwanadamu. Haya ni maneno yaliyosemwa na mmoja katika madaktari wakubwa, Dr. Mansur Abdul Hakim. Vuta picha sasa ndugu yangu, haya ni maji ya Zamzam ambayo ndani yake yatachanganyika na maji ya bahari ya Mayit, Bahrul Mayit, ndani yake yatachanganyika na maji ya dafu, ndani yake yatachanganyika na maji ya mvua, ndani yake yatachanganyika na maji ya wardi, ndani yake yatachanganyika na maji ya kisima ambacho hakijawahi kupigwa na mionzi ya jua. Bila shaka ukituliza akili vizuri utaona kama ndivyo ilivyo. Basi Allah tabaraka wa taala atatujalia ponyo kupitia mjumuiko wa maji hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, wayahuddu min intishariha, lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, kwa kuwa maji haya yameonekana yana uwezo wa kuua viini vinavyoweza kuzalisha kansa za aina zote katika mwili wa mwanadamu, kadhalika vile vile ina uwezo wa kuziwia pia vile viini au kansa hiyo isitawanyike, isienee katika viungo vingine. Mfano, imekula katika sehemu fulani, maji ya Zamzam yanaweza kustopisha, kwa maana hiyo kansa ibakie hapo ilipo, isienee katika mwili mzima, kwa sababu kama itaendelea kuenea ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Kwa mujibu wa Dr. Mansur Abdul Hakim ameeleza katika hali za namna hiyo. Sasa twende tukatazame na tukaone katika mkasa huo kwa nini maji ya Zamzam yana nafasi kubwa, yana uwezo mkubwa wa kuweza kuua viini ambavyo vinaweza kutengeneza kansa za aina zote katika mwili wa mwanadamu. Ikhwani, ndugu zangu, hapa leo nitakwenda katika kumalizia mkasa ambao tuliouacha siku ya jana, ukisoma katika kitabu kinachoitwa At-Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa kilichoandikwa na bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi, ambaye huyu bwana ni khabirul a'shab, ni bingwa na fundi katika maabara maalum ambazo zinashughulika na utafiti katika mimea na baadhi ya majani katika kubaini namna gani watu wanaweza kupata ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, siku ya jana tulieleza mkasa wa mama Leila ambaye hakuwa Muislamu, lakini baada ya kupata ponyo kupitia katika mjumuiko wa maji ya aina sita akarejea kwa Allah tabaraka wa taala na akatamka shahada, lakini kadhalika akawa katika hali iliyokuwa nzuri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, jana tuliishia mama huyu alipokuwa amekwenda katika ardhi ya Ubelgiji kwa mara ya pili. Baada ya kufika katika ardhi ya Ubelgiji kwa mara ya pili na akafanyiwa vipimo kwa mara ya pili, ikaonekana ya kwamba kansa ya titi ambayo ilikuwa ikimsumbua, titi la kushoto, imekula mpaka imefikia mahala tayari imekwisha tafuna katika sehemu ya mapafu ya huyu mwanadamu. Na madaktari wakasema wa annahum alana laisa ladaihim dawaun lihadhihi alhala, na wakasema kwa hatua ilipofikia kansa hii hawana tena uwezo wa kuweza kumpa dawa ya aina yoyote Kwa sababu gani? Thumma qalu lizauji, mama huyu anasema, kisha walisema kumwambia mume wangu, anasema maneno haya, minal ahsani an ta'khudha zawjataka ila baladiha hatta tamuta hunak. Anasema jambo bora na kwa kukusaidia ni wewe kumchukua mkeo, mtoe Ubelgiji, nenda naye nyumbani kwenu na asubirie kufa kwake akiwa hapo karibu na nyumbani kwenu. Maanake asikupe gharama katika hali za namna hiyo. Kwa hatua ilipofikia kansa hii, hakuna njia, lazima huyu mama awe ni mwenye kufa. Sikiliza alisema nini bwana mkubwa huyu na huyu mama, nini kilichotokea? Anasema fajumia au fajumia zauji au fajamaa zauji bima samia, basi mume wangu, anasema huyu mwanamama Bi Laila, anasema mume wangu akakusanya yale yote ambayo aliyoyasikia kutoka kwa madaktari. Kwa maana daktari fulani alisema hivyo, daktari fulani alisema hivi, daktari fulani alisema hivi. Wa badala min adh-dhahabi ila al-maghribi, na baada ya kwenda katika nchi za magharibi, dhahabna ila Faransa. Sikiliza maneno haya Bibi Laila anasema, anasimulia katika habari hizi, utazipata katika kitabu kinachoitwa Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, kilichoelezwa na mwanachuoni Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi, kameeleza katika hali ya ufasaha. Nenda katika ukurasa wa 286 utakuta habari hizo kwa ufasaha wa hali ya aina yake, ili uone namna gani maradhi mazito yanaweza kutibiwa kwa mjumuiko wa maji ya aina sita kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mama huyo akasema tukaenda ila Faransa, katika ardhi ya Ufaransa, haithu dhananna annana sanajidu alilaja hunak, tulidhani kwamba inawezekana katika ardhi ya Ufaransa tunaweza tukapata ponyo, kwa maana tunaweza tukapata matibabu ambayo matibabu hayo yatakwenda kuondosha athari na mashaka mazito katika afya na maisha ya binadamu. Basi tukaenda katika ardhi ya Ufaransa, labda tunaweza tukapata ponyo au kupata matibabu katika hali ya namna hiyo. Walakinna lam najid shay'a, anasema mama huyu, lakini wallahi tulipoteza nauli, tukapoteza gharama, lam najid shay'an, hakuna kilichowezekana. Lakini akasema wa akhira harasna ala an nasta'ina biihda hadhihi au biahadi hunak liadkhula almustashfa wa aqta thadiyai wa astamila alilaj alhadda. Lakini mwishoni, baada ya kuhangaika huku na kule, kutupa gharama na kusafiri katika nchi hii na ile, kujaribu kutaka kuona namna gani naweza kupata ponyo, mwishoni ikabidi tukubaliane twende katika moja miongoni mwa hospitali na nikubali kukata titi langu, lakini kadhalika wa astamila alilaj alhad, na nitumie madawa makali ambayo yanaweza kuniondosha katika mandhari yangu, yakanitoa katika hali ya ubora na uzuri nilokuwa nao. Lakini na zauji, sikiliza mama huyu anasema, lakini mume wangu tadhakkara shay'an kunna qad nasainah, akakumbuka kitu ambacho muda wote tunahangaika kwenda Ubelgiji, muda wote tunahangaika kwenda Ufaransa, wakati wote tunahangaika baina ya daktari huyu na yule, tulikuwa tumesahau. Anasema watadhakkara zauji, akakumbuka mume wangu shay'an kunna qad nasinahu, kitu ambacho tulikuwa tumekisahau, wa ghafalna anhu, na tulikuwa tumeghafilika nacho tena tiwala hayatina, katika maisha yetu mazima. Sikiliza kitu gani hicho? Akasema laqad ahamma Allahu zawji an naquma biziyarati ila baiti llahi alharam, hakika Allah tabaraka wa taala alimpa ilhamu mume wangu. Anasema Bi Laila, hakika Allah tabaraka wa taala alimpa ilhamu mume wangu ya kwamba twende katika ardhi ya baiti, katika baiti llahi alharam, kwa maana katika nyumba yake Allah tabaraka wa taala, linaqfa baina yadayhi subhanahu wa kadhalika, twende tukasimame katika nyumba yake Allah tabaraka wa taala, wanasaluhu an yakshifa ma bina min dhur, na tumuombe Allah tabaraka wa taala atuondoshe madhara na athari na mazonge mazito ambayo yaliyomfika huyu mke wake, yaliyomfika Bi Laila. Wadhalika ma faalna, na hivi ndivyo ambavyo tulivyofanya. Bwana mkubwa huyu au mwanamama huyu anasema kharajna min Barisa wa nahnu nuhallilu wa nukabbir, basi tuliondoka katika ardhi ya Paris, tukiondoka katika ardhi ya Ufaransa, katika ardhi ya Paris tumeondoka hali ya kuwa sisi tunafanya tahlil, tunasema la ilaha illa Allah, wanukabbir, na tunafanya takbira tukisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tunatoka katika ardhi ya Ufaransa, katika ardhi ya Paris, sasa tunaelekea katika Baitillahi lharam, Makkah Mukarrama. Lengo la msingi, ndugu yangu msikilizaji, nataka uone namna ya maji ya Zamzam yanavyoweza kuua vimelea vya kansa kwa mujibu wa Dr. Mansur Abdul Hakim, namna ambavyo yanaweza kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali ya aina yake. Vuta picha kama yanaweza kuua maradhi haya. Vipi wewe ambaye unapagawa na mashetani? Vipi wewe ambaye umechanganyikiwa na athari na mazonge ya uchawi ambayo tayari yamekuigama kwa muda mrefu? Bila shaka usikose katika semina na darsa letu siku ya tarehe 15 Jumapili inayokuja pale katika ukumbi wa shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha kuanzia majira saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana biidhnillah tabaraka wa taala. Hali ya kuwa mkononi mwako Allah akikujalia unayo chupa yenye mjumuiko wa maji ya aina 6 kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasema tukatoka katika ardhi ya Ufaransa tena Paris, hali ya kuwa tunafanya tahlil, tunasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wa nukabbir, na tunafanya takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwanamama huyu anasema farahtu au farihtu kathiran liannani liawali marra saadkhulu baita Allahi alharam. Akasema na mimi nilikuwa nimefurahi mno kwa sababu hii ni mara yangu ya mwanzo ndipo ambapo nitakwenda kuingia katika nyumba yake Allah tabaraka wa taala, wa ara alkaabata almushrifa au musharrafa, na nitaiona alkaaba tukufu katika hali ya namna hiyo. Binti huyu, mama huyu, Mama Leila ana furaha ya kwamba itakuwa mara yake ya kwanza kufika katika Baitillahi alharam, na atakuwa ndio mara yake ya mwanzo kuiona alkaaba. Anasema washtaraitu mushafan min madinati Barisa, nikanunua mashaf katika mji mkuu wa Ufaransa, katika mji wa Paris. Watawajjahna ila Makkah almukarrama, na tukaelekea katika ardhi ya Makka sasa iliyotukufu. Nasema mama huyu, wasalna ila baiti llahi alharam, tukafika katika nyumba yake Allah tabaraka wa taala. Falamma dakhalna wa raaitu alka'bata bakitu kathiran lianni nadamtu ala ma fatani min faraidi wassalati wa khushu'i wa tadarru'i ila Allah. Akasema baada ya kufika pale na kuiona Alkaaba, kwanza nililia sana. Kwa sababu gani ilinipelekea kulia? Sio kwa ajili ya maradhi nilikuwa nayo, la, bali nililia kwa nini? Nadamtu ala ma fatani min faraid wa salah, nilijuta kutokana na yale ambayo yaliyonipita katika mema, kutokana na sala zilizonipita nilijutia, kwa nini mimi sala zilikuwa zinanipita. Wa khushu'i, na unyenyekevu ambao sikuwa nao hapo mwanzo, nikajutia kwa nini sikuwa mnyenyekevu toka mwanzo. Wa tadarru'i ila Allah, na sikuwa mnyenyekevu kwa Allah tabaraka wa taala. Mama Leila anasema nilijuta katika hali ya namna hiyo. Wa qultu ya Rab, nikasema ewe Allah, ewe Mola wangu, laqad ista'si ilaji ala al-atiba, matibabu yangu ya Allah yamekuwa mazito na magumu kwa madaktari ambao wanaosifika kuwa ni madaktari bingwa, ambao wanaosifika kuwa ni madaktari bora. Ya Rabbi, maradhi yangu kwao kimekuwa ni kitu kizito na kitu ambacho kisichowezekana. Na ninakwambia ndugu yangu ambaye nawe pia umegamwa na maradhi, yawe ya kijini, maradhi yawe yanasababishwa na shetani, yawe maradhi yanasababishwa na uchawi, yawe maradhi yanayosababishwa na haya maradhi yanaitwa maradhi ya kibaioloji. Tunakwambia ndugu yangu, tarehe 15 siku ya Jumapili, njoo tumwambie ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, maradhi yametuegama na madaktari wanaoelekea kushindwa katika maradhi yetu. Ya Allah, wewe ndio tabib na ndio daktari wa madaktari, tunakuomba tuondoshe mazonge na mazito haya tuliokuwa nayo katika maradhi kwa hurma na utukufu wako Allah tabaraka wa taala. Asa mama huyu anasema qultu ya rabbi, nikasema e Allah, laqad ista'siya ilaji, laqad ista'sa ilaji ala al-atiba, maradhi yangu yamekuwa mazito kwa madaktari, hayawezekani tena kwao. Wametamka wazi wazi kwamba maradhi haya mimi ni wakusubiria kufa. Ya Allah, wa anta minka dau wa minka dawa, ya Allah, na kwako ndio ambapo kunakotoka maradhi ya aina zote, yawe yanatokana na uchawi ya Allah, ni mpaka wewe utie idhini yako. Yawe yanatokana na mashaitani ya Allah, ni mpaka wewe utie idhini yako. Yawe ni maradhi ya kibaioloji, hayampati yoyote mpaka wewe utie idhini yako. Ya Allah, wa anta minka dau wa minka dawa, ya Allah, na wewe kwako ndipo yanatoka maradhi, na kwako wewe mwenyewe Allah tabaraka wa taala Ndipo ponyo na matibabu yanatoka kwako ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, tuhudhurie pamoja katika kongamano hilo, nasi tutamwambia Mwenyezi Mungu, kwako ndio yanatoka mazonge yote haya, na kwako Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye unaweza kutuondoshea mazonge haya kwa huruma na utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Akasema Mama Laila, waqad ughliqtu fi wajhi jamia abwabi, ya Allah, imefungwa katika uso wangu, imefungwa katika macho yangu, imefungwa katika fikra zangu. Jamia abwab, milango yote, yani kwa maana milango yote ya kuwa na amani katika maradhi yanayonisibu imeshafungwa. Kwa maana yale matarajio nilitaraji kwa madaktari, lakini wamenambia siponi tena. Ya Allah, milango yote kwangu tayari imefunga ya matarajio ya kupata ponyo. Walaisa li illa babaka, na sina mahala pa kuingia mlango wa daktari yoyote kwa sasa, anayeweza kunitibu ni wewe tu Mwenyezi Mungu peke yako. Fala tughaliquhu fi wajhi, basi na huu mlango ambao uliobakia, ya Allah, usiufunge mbele ya macho yangu. Maneno ya tauhidi mazito sana maneno haya, na wallahi maneno haya tutakwenda kumwambia Allah tabaraka wa taala siku ya Jumapili pale katika chuo cha shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha pale Magomeni, Kinondoni Mkwajuni, biidhnillah tabaraka wa taala. Tutamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, ya Rabbi, milango yote ya mimi kupata ponyo ya Allah ishafungwa. Ya Rabbi, milango ya matarajio kwamba mimi nitanusurika ya Allah ishafungwa. Umebaki mlango mmoja tu ambaye si mwingine illa babak, isipokuwa ni mlango wako. Fala tughaliquhu fi wajhi, ya Allah, usiufunge mlango huo mbele ya macho yangu ya Rabbi. Maneno mazito sana haya wallah. Lakini watuftu haula baiti llahi alharam, anasema na nikazunguka, watiftu, nikazunguka haula baiti llahi alharam, mbele pembeni katika nyumba yake Allah tabaraka wa taala. Wa kuntu as'alu llaha kathiran bi an la yukhayibni wa an la yukhadhilni, ni nikawa namuomba Allah tabaraka wa taala mara kadhaa, mara nyingi namuomba Allah asinifanye nikatoka kombo, asinifanye nikatoka bila ninachokiomba, na Allah tabaraka wa taala asinidhalilishe kwa kutonijibu katika kile ambacho mimi natamani Allah tabaraka wa taala.